Hadi katika kaunti ya Nyandarua ambapo chuo kikuu cha Nyandarua kinatarajiwa kuanza usajili Septemba mwaka huu. Hili litatekelezwa na ushirikiano na chuo kikuu cha Nairobi ambacho kitasimamia shughuli kwa awamu ya kwanza. Hatua hii imesababisha kufungwa kwa shule ya upili ya Salient huku miundombinu yake ikitumiwa kuanzia Januari mwaka ujao. Susan Locho na mengi zaidi.
Ni mwanga na nuru ya elimu katika kaunti ya Nyandarua. Kwa mara ya kwanza, kaunti hii sasa itakuwa na chuo kikuu kwa jina Chuo Kikuu cha Nyandarua.
Sababu Nyandarua pia ni wakaaji wa hapa na wanachaguana kila wakati. Sisi tunataka tupewe ruhusa ya kuanzisha university na akakubali.
Kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Nairobi, chuo hiki cha Nyandarua kitatoa elimu ya juu kwa vijana wa kaunti hiyo na maeneo jirani. Udahili wa kwanza wa wanafunzi 300 utaanza Septemba katika kitivo cha mafunzo ya ukulima cha Oljororok, wadi ya Gatimu.
Tukaenda kule commission na tukakubaliana kwamba iko college yetu inaitwa Oljororok Agricultural ATC ambaye tutatayarisha na tutengeneze ili tuwe na madarasa, tuwe na library, tuwe na computer room, tuwe na maofisi, tuwe na viwanja, tuwe na dining, tuwe na kila kitu.
Gavana Daktari Kiarie Badilisha amesema kuwa hatua hii inalenga kuwaletea vijana elimu ya juu karibu nao na kuweka historia mpya ya maendeleo Nyandarua.
Tuanzishe program zingine zile za diploma ili wale ambao pia wana nafasi ya kusoma diploma, sio degree peke yake, wanaweza ingia hapa na wasome.
Masomo matatu yatafunzwa katika taasisi hiyo. Kati ya hayo ni shahada ya kilimo, usimamizi wa biashara na elimu. Shule ya Salient mjini Ol Kalou itafungwa na miundombinu yake kutumiwa na chuo kuanzia Januari.
Asante, asante.
Wanafunzi wake 400 watahamishiwa shule jirani. Kwa kuanzishwa kwa chuo hiki kikuu, ndoto za vijana wa Nyandarua za kupata elimu ya juu zinaanza kutimia. Susan Locho, TV47.